Kabla sijasahau, kesho tutakuwa na ugeni wa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Emmanuel Nchimbi. Ni kati ya watendaji bora sana, ni kati ya watendaji wazuri sana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Matatizo yetu makubwa ambayo yalishakosa suluhisho, kesho tunaenda kuyatolea pale kwa katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yuko mzaa mwingine jimbo la Kisesa ishashinda kesi mahakamani, ambao wameshinda kesi mahakamani mpaka leo fedha na serikali, mpaka leo hii hao hawajarudishwa na serikali. Sababu za kutokurudishwa wao mifugo ni nini? Wananchi hawa walikamatiwa mifugo yao ikapelekwa kwenda kuuzwa na serikali kwamba wamevunja sheria. Mahakama ikaenda kusikiliza, ikagundua kwamba hawa wafugaji hawajavunja sheria, wanatakiwa warudishiwe mifugo yao au thamani ya fedha inayolingana na mifugo yao. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, leo karibia miaka mitano, wananchi hao hawajarudishiwa mifugo yao. Serikali haitekelezi jambo hilo. Watumishi feki, wenye vyeti feki na wenyewe ng'ombe ni za kwao, waliuziwa kimakosa, leo hawana mifugo yao. Nani hata huko serikali? Kisesa wewe, Itinje wewe, na nyinyi wanaitinje, kesho mjitokeze mkamsikilize katibu wetu mkuu wa chama tawala. Sio ziara tu, sio ziara tu, sio ziara tu ya kujinani ya kwamba amekuja katibu mkuu, amekuja katibu mkuu. Wengine watakaa hapa wanasema amekuja tu katibu mkuu, amekuja katibu mkuu. Huyu ni katibu mkuu wa chama tawala, katibu mkuu anayeongoza serikali, katibu mkuu ambao serikali yote iko chini yake. Kwa hiyo kesho jitokezeni kwa wingi kwenda na mimi nitakuwepo na tutatoa changamoto zetu wananchi wa jimbo la Kisesa na za Watanzania wengine ili zipate suluhisho.